And Ruto sacrificed in their altars. Then he went to Tanzania, picked up a sheikh who is a witch.
Unaona guys, na ndo maana in this video don't try to swipe it up. Please guys. Unaona William Ruto amekuwa juu ya gari anajigamba, close allies wake wako juu ya gari wanajigamba eti kwamba William Ruto itakuwaje aanguke 2027. Itakuwaje Rais William Ruto aende term moja? Itakuwaje? William Ruto akatuambia kwamba 2027 very early in the morning atakuwa ameachanisha wale ambao watakuwa wanafanya competition nao. So now ukweli wa William Ruto ni hii. William Ruto amekuwa akifanya vitu vyake kwa siri, lakini zimeanza kufichuliwa. Zimeanza kufichuliwa guys. In this video you are going to be shocked. Please don't try to swipe up this video. Naomba tu utazame hii video up to the end. Then lazima utakuja kurealize iwapo mambo ya William Ruto yameanza kutambulika, then kumaanisha William Ruto will be a one-term president. First of all guys, Uhuru Muigai Kenyatta tunaarifiwa kwamba Uhuru Kenyatta hakuwa anataka mambo ya politics. Even if babake alikuwa politician, but Uhuru Kenyatta hakuwa anataka politics. Alifosiwa na akawa anashikwa mkono na William Samoei Arap Ruto, akamuonyesha hizi tips, akamuonyesha hizi techniques za ku make sure anaenda first term na anaenda second term. And that's why unaona William Ruto ameenda first term na ako anaenda second term. So mambo yake yameanza kuchipuka. Jinsi ambavyo huwa anafanya kila kitu ambacho William Ruto huwa anafanya kwa siri, ndiposa aweze kuwin support ya Wakenya, ndiposa aweze kufanya kuchaguliwa hapa nchini Kenya. Na tunaambiwa kwamba tangia William Ruto aweze kuwa MCA, kiti chochote ambacho William Ruto amekuwa akiwania, amekuwa akipita, akipita, akipita. Up to now jamani, President of the Republic of Kenya. So kwa hii video unaenda kushtuka guys, chenye William Ruto huwa anafanya hapa nchini Kenya. So guys, William Ruto ndo alikuwa anamsaidia Raila, ndo alikuwa anamsaidia Uhuru Muigai Kenyatta. Even guys, zile wakati ambazo Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kwenda handshake, anataka kwenda kufanya mazungumzo na Uhuru Muigai Kenyatta, William Ruto akasema nini? Akaambia Uhuru Muigai Kenyatta kwamba acha mimi niende niongee na mzee, juu mzee atakuingiza box haraka. And that's why Raila Odinga akafail kufanya mazungumzo, but at last akaingia handshake. Unaona watu? So we are going to cover kila kitu hapa. Na kwa hii video pia Stephen Kalonzo amejaribu kuzungumza baada ya kupata rumors kwamba Wakenya wameanza kusema kwamba yeye ameingia ndani ya William Ruto na wanafanya mikutano in a secret places na ni mausiku. So Stephen Kalonzo amepata hiyo rumors, kisha amekuja kwa mtandao pia anajaribu kukashifu zaidi. Na anaambia Wakenya iwapo yeye ataingia kwa William Ruto atatangaza waziwazi. So kumechemka hapa nchini Kenya. And guys, kwa hii video tu, the same same video guys, William Ruto amedeposit 2 trillion kwa account ya Raila Amolo Odinga. Unaenda kushangaa. Unaenda kushangaa. Unaona watu wangu, unaenda kushangaa in this video. So make sure una pay attention up to the end. So kabla tuendelee and show my like video kama kawaida, have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila ni kusema thanks so extensive guys for your great support na kuendelea kunishikilia mkono. Zile moments tena unaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee siku zote wakati ambapo unaenda kulike kuanzia saa hii. Unaona watu wangu. Kwa hivyo wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please kwa mioyo mikunjufu and show mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you to listen to Stephen Kalonzo. Kisha tusikize Pastor Ndura. Kisha tusikize jinsi ambavyo William Ruto amedeposit 2 trillion kwa account ya Raila Amolo Odinga ili Raila Odinga mshikilie na mpatie support up to 2027, wakati ambapo uchaguzi utakuwa unaendelea, Raila Odinga aendelee kushikilia huyu jamaa. Sikiza.
Tutakuwekea mzuri.
Unajaa kwa shoti ndugu, kama una kamera imezoom, ile kampuni kunini. Acha kunishika tu hivyo. Unaingia kwa shoti bwana.
Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo hata niliposema this thing is not correct, watu wanatoa maneno. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa? Ni kitu gani kinawakera? Nataka niweke wazi. Nikiamua mimi kwenda State House ama popote kukutana na Ruto, mimi mwenyewe nitatangaza. Na nisipotangaza, nyamaza. Nyamaza my friend, because you don't even know what you are doing. You may think you are trying to fight us, but you actually unainua heshima kiwango ambacho wewe mwenyewe huwezi kuamini. The only time I'll meet William Ruto wazi wazi ni wakati anapatia mimi ile upanga alipatiwa na Uhuru, because hiyo ni jambo la kikatiba. Hiyo lazima akuje, nitampa heshima yake, atupatie upanga na sisi tumpatie heshima yake. Ama pengine kuna hali ya kutatanisha, kama lazima sasa kuwe na mambo ya kuulizana ni nani atakuwa chairman wa IEBC. Chebukati amezikwa juzi, ni nani atakuwa commissioner, kwa sababu ndugu yangu Raila imeingia kule kwake, na tulikuwa tumekubaliana under national dialogue kwamba the leader of official position lazima kuwe mashauriano baina ya Ruto na Raila, kwa sababu Raila ndiye alikuwa ameniappoint mimi na Ruto alikuwa ameappoint Kimani Ichung'wah. Kumbukeni hayo, sio? Majority tunakumbuka hayo maneno. Tukafanya kazi, tuka hand over to them. In fact, hii picha moja wanatangaza kila mahali ilikuwa ni wakati tarehe 9 mwezi wa March mwaka jana, ambapo ilikuwa saa 9 nimempatia Raila, mimi na Kimani kampatia Raila report hiyo. Sijui Ruto alikuwa wapi, amesemekana atakuwa available saa ngapi, saa 11 Ikulu, tukampelekea na tukakamilisha kazi yetu. Sioni hii uchaguzi ikifanyika ya by election until maybe mwezi wa June, July huko tukielekea mbele, when we have an IEBC in place. Na sio hapa tu peke yenu hapa, kutakuwa na kwingine kama upande wa Northeastern huko Banisa constituency wamekuwa bila mjumbe for the last 2 years. Kwa hiyo mambo haya yana umuhimu zaidi, na hata kwingineko huko upande wa huko Kisumu na kwa Mheshimiwa Wandayi ambaye alikuwa waziri, amekuwa waziri wa Ruto. So now the people of his constituency have to get another representative. So there will be a lot of by-election. Na zingine zinaweza zikaja zingine ambazo hazitarajiwi na zitakuja sio kwa sababu ya watu kufa, lakini watu kujiuzulu, kusema tuache mambo ya wheelbarrow turudi mahali tulitoka.
Umeona watu wangu? And don't forget that Governor Natembeya pia anaachanisha bombshell. Sikiza.
Lakini sisi hatuogopi rais. Lazima rais aambiwe ukweli, si ndio? Maana rais sio Mungu, rais ni binadamu. Anapumua hewa kama sisi, anakula chakula kama sisi, anakunywa maji kama sisi, analala kwa blanketi kama sisi, alizaliwa na mwanamke kama Natembeya, si ndio? Hatuwezi kuogopa, lazima tumwambie ukweli, na kiongozi asipomwambia ukweli anapotea. Wachana na CBC, wachana na SHA, wachana na Raila asiingie kwa serikali, akae nje ya serikali kwa upinzani. Maana sauti ya mwananchi, serikali ikiwacha peke yake, kazi yake ni kunyanyasa mwananchi, maana hakuna mwenye kuongea. Raila ameenda kwa serikali kwenda kufanya nini huko? Sisi tulipigia Raila kura, hatujamwambia aende kwa Ruto, tumemwambia. Hiyo ruhusa alitoa wapi? Alitoa wapi hiyo ruhusa hiyo? Yeye sasa anafikiri ameenda kwa serikali, sisi tumeshiba. Matatizo yetu imekwisha kwa sababu Raila ameenda kwa serikali. Wewe baba Raila, wewe toka, toka kwa serikali. Hawa viongozi wako, hasa viongozi wetu wa Jaluo, na mimi nawaambia, na mimi naomba Mwenyezi Mungu asikie maombi ya kwamba Rais Ruto ndiye atakuwa rais wa mwisho Ambaye alikuwa memba wa chama cha KANU akiondoka, mambo ya KANU tunazika na kufukuza kabisa, ili Kenya ipone. Tunaelewana? Kama kuna mtu mwingine alikuwa ndani ya chama cha KANU, ujue mambo yenu inakuja 2027. Tumeelewana watu yangu?
Unaona watu wangu? So uoga saizi ya wanasiasa hapa nchini Kenya eti kuogopa William Ruto, watu wameachana nao. Watu wana confront jamaa face to face because William Ruto saizi anatuambia mambo ya chapati. Chapati inasaidia aje wananchi? Chapati inasaidia aje? So guys, make sure una listen to this video. Pay attention up to the end. Then uniambie kwenye comment section nini ambacho kinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. Sikiza.
So today we just have a quick 5 questions. We want to know, we are going to talk about the happenings in the country. So the first thing is, why the 20 million Ruto factor?
Wow, that is a very important question that everybody ought to know. I will start by trying to explain the power of altars and sacrifices.
Okay.
People don't understand this. The power of altars and sacrifices. It's so powerful thing that people don't understand. Rulers of the world, kings of the world, preachers, people of the gospel, whichever kind of a gospel, may it be Muslim, may it be Buddhism, Christianity, witches, politicians, business people, they thrive under powers of altars and sacrifices, which means whatever Ruto is doing is part and parcel and falls in that category. So I want just to do some recap here. Leadership is not merely about occupying a position.
Okay.
It's not merely about occupying any position. Leadership. Leadership, it's about standing on the right foundation and discerning the spiritual tides and understanding the mysteries of sacrifices and altars. That is leadership.
So it's not about I'm a president.
It's not that I'm a president of Kenya. Any president of any republic of anywhere, there are powers and altars of sacrifices behind him. He is a president because of altars. He is a president because he has given sacrifices. May it be human sacrifices, may it be animal sacrifices, or monetary sacrifices. Before Ruto became the president, he made sure that he went to all the churches of this country, Independent Church, PCA, Pentecostal churches, all. He visited them, donating money. He had set aside almost 300 million for the churches. That was a sacrifice. He was not looking for God.
Remember that.
Sacrifices is not about God. It's about a deity. Whichever, whether you're a Christian or whatever, it's a deity. It's a power. It's an authority. Sacrifice can be given by anybody, by anything. And it is not necessary that you must be a Christian for you to give a sacrifice. It's not necessary for you to be a Muslim for you to give a sacrifice. Even if you are an atheist like Prophet Habakkuk, Ikonini, he can give a sacrifice and a sacrifice will speak on his behalf.
Iko nini?
Sacrifices are given at the altars. So not necessarily that you must be a Christian, that it must be a Christian altar or a Buddhist altar. Any altar is an altar, and any sacrifice is accepted at any altar. Are you getting me?
Yeah, wait.
That's why Abraham was called by God to go to Mount Moriah and give his son out as a burnt offering. He called Solomon to go into the Mount Gibeon and offer 1,000 cows for wisdom. 1,000 cows were purely for wisdom. That God wanted to give this man wisdom, and God tested Solomon by asking him to give 1,000. In the book of Genesis chapter number 22, God tested Abraham and told Abraham, give me your son, the only son you have, Isaac, the son that you love.
Isaac.
Those are the three things. Give me your son, the only son you love, Isaac, the son that you love. Those Take him to Mount Moriah. In one of the mountains I will show you. So that is a deity in the name of God. That he directs you where to do, what to give, how to give, when to give, and where to give. That is what makes a sacrifice become a reality. So when Ruto was campaigning with Gachagua and previously with Uhuru, they visited some churches, or not even some churches.
Uhuru. So many churches.
The main churches they visited were Independent Church of East Africa, or of Africa, AIPCA.
Okay.
That church is very important for anyone to become a president of this nation. You must visit AIPCA, at the altar of the AIPCA. Because the altar of the AIPCA is where the power and authorities of Kenya are based. It is the AIPCA that fought for the freedom of this nation through the Mau Mau. But they were assisted by the Orthodox Church of Moscow. That is why the cross of the Orthodox Church of Moscow and the cross of the Independent Church in Kenya are the same. The altar of Moscow Orthodox Church and the altar of the Independent Church of Kenya is one. That is why Independent Church of Kenya derived their powers from.
Moscow.
That is from Moscow. That's why they were able to overcome the white man from UK, the white man from German, the white man from Scotland.
The Europeans.
Europeans. Moscow defeated Europeans in Kenya through an altar. Mau Mau were fighting using the Kikuyu altar, which was not very much enough to defeat a European altar, because an European altar was international. The Kikuyu altar was local. So they needed a booster for the altar to become international so that an international altar can fight an international altar. Are you getting me?
I'm getting.
So when Ruto moved around the country, they were giving sacrifices in various churches, various appointed churches, that according to their astrologists and these people who read the stars, they call what? The star readers and the astrologists and their witches and their wagangas, they sat down with Ruto and Gachagua.
Sorry, yeah.
Then they were told, this, you can target this area, this area, this area. This is where to give your sacrifices for you to capture the nation. So how many areas were targeted? The Church of Independence was targeted. The Church of PCA was also targeted. The Church of AIC Milimani, is it AIC? Yeah, AIC, the Methodist, the Church of SDA, the Church of, and also the Muslim Fraternity, and also the Muslim Fraternity from the Swahili nation, and the Muslim Fraternity from the Somali nation. They were subdivided in two. Then another part they really targeted is the Council of Elders of all tribes in Kenya. That is why in Kikuyu they targeted Kongo Muigai, who brought all the elders of the Gikuyu. They took them to Ruto. Meanwhile, Uhuru and another splinter group of the Kikuyu Council of Elders went to Bondo to visit Raila. So those were two divided forces. But again, the Kalenjin elders, they are called what? They have a name of the Kalenjin elders. The Talam, they met and consecrated Ruto and raised an altar. The Maasai the same, the Kisii the same, the Mijikenda the same, all the Turkana the same, the Somalis the same. The Council of Elders raised altars, and Ruto sacrificed in their altars.
So this Council of Elder ordination to anyone they give, any political leader, that's altar.
Wait a bit. There's something I'm trying to explain to you. Every Every gathering of Kikuyu elders, it's a formation of an altar.
Okay.
Every Kisii coming together as elders is a formation of an altar. Every Masai, formation of an altar. Every Kalenjin is a formation of an altar. So whatever Ruto did, he went to every altar and they gave a sacrifice to that altar towards an election.
Okay.
He did that to the Muslims. He did that to PCA. Why PCA? Because PCA is predominantly Kikuyu and he wanted Kikuyu vote.
Yeah.
He went to AIPCA, is also predominantly Kikuyu, and he wanted the basis, the foundation of the Kikuyu is in the AIPCA. And they are the ones who are currently with the altar that rules Kenya. He had to give a sacrifice there. Then he went to Pentecostal churches and gave money. That was a sacrifice. He was not giving an offering. He was giving a sacrifice. He gave to the Council of Elders. He gave to the church, mainstream churches. He gave to all churches. Then he went to Tanzania, picked up a sheikh who is a witch. And that sheikh went to every county of this nation, every county headquarters of Kenya, 47 counties, and they did sacrifices of animal. They slaughtered bulls and then buried them according to the spiritual witchcraft on that sheikh. That sheikh was brought in by Sudi, the Eldoret Kapseret.
Yeah.
He's the one who brought him from Tanzania. And he moved all across the 47 counties. Then the wife of Ruto started something that's called table banking with women. He gave sacrifices in Murang'a, in Kiambu, in Kakamega, in Kisii, all over. The Ruto family were raising sacrifices. And that is what drove Ruto into power. That is what made Ruto to become the president. It is not the faith he has, that he am a Christian. He never applied a single faith direction.
Right now kuna budget inatengenezwa ya 4.3 trillion. 4.3 trillion. Kitu ambayo bunge la mwananchi inafaa to discuss. Ili hali revenue yetu, total revenue ni 2.3 trillion. Why do we need a budget of 4.3 trillion wakati income yetu ni 2.3 trillion? Deficit ni 2 trillion. Deficit inafaa kuwa 100%. Yaani inamaanisha this financial year ya 2025-2026 tunaenda kukopa 2 trillion one financial year. Gap ambayo tumeweka kwa budget. Wewe kama unapata mshahara 100,000, kwa nini utengeneze budget ya 200,000? 100% deficit. Deficit inafaa ikuwe kitu kama 15%. Uhuru akitoka budget yake ya mwisho deficit ilikuwa 700 billion. Lakini hasa la deficit yake ni 2 trillion. Just imagine. 2 trillion. Tunaenda kukopa 2 trillion. That is what we call budgeted corruption. Budgeted corruption. Badala tuongee vitu kama hizo, tuko tu kwa 2027 10 bila break. 2027 10 bila break. Hata ndugu yangu ambaye ametoka hapa anaitwa nani? Anaitwa ndugu yangu ambaye ako na mwili kubwa, ambaye unafikiri maybe anaweza leta idea ya kusaidia serikali kwa sababu yeye ana support serikali, hata yeye hana idea. Hata yeye hana idea. Sisi, let me tell you, sisi hatushtuliwi na mambo hizo, hiyo yelling ya 10 bila break. It cannot stop this movement to bring Ruto out of power. It will not stop it. Hiyo ni ile Shakespeare alisema, empty noises full of fury signifying nothing. That is what Shakespeare said about those noises. Those noises za 10 bila break hazitasaidia Ruto kupata second term. They won't help him. They won't. Especially the kind of people who are making those noises. They won't help Ruto at all to get a second term. Kitu ingine mimi nasema ile ambayo bunge la mwananchi inafaa tuongee. President ameambia hapa nini? Ameambia kanisa ya Jesus Winners Ati mimi nimeambia wanajeshi wakae kando, nyinyi mchukue hiyo shamba. Imagine a president making a public pronunciation that way. Ananyang'anya jeshi shamba, anapatia kanisa. Na wanajeshi wa Kenya inafaa wakuwe makini sana. I want to tell our KDF. Katiba ya Kenya Article 135 inasema all presidential decisions shall be by writing, and those decisions and that writing shall comprise the seal and the signature of the president. Kama KDF hawajapata writing kuhusu hiyo shamba ya Winners, Jesus Winners, haifai wapeane hiyo shamba. Waambie rais, andika, uweke seal, usign for the record. Naenda nikimaliza, nataka kusema hivi, pale mahali ambapo Ruto amefika, mimi nafikiri hiyo ndio kiwango yake, and I'm very much happy for him and I want to congratulate him. Mambo ya afya hawezi, mambo ya agriculture awachane nayo, mambo ya uchumi awachane nayo. Hapo kwa chapati ajaribu. Mimi naona hapo ndio anaweza. Alaunch chapati, alaunch chapati hii Nairobi yote, aende kule kwetu Western tunakunywa busaa, alaunch mifereji ya busaa Western. Aende kule Mombasa wanakunywa mnazi, alaunch mifereji ya mnazi. Mimi nafikiri hiyo ndio kitu president anaweza. Mambo ya afya, mambo ya education, he does not have that capacity. Awachane na hizo. Na mimi nashangaa sana president wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Ibrahim Traore is launching ultra modern farms. Ibrahim Traore ame launch gold refinery, an ultra modern gold refinery. Ame launch the largest juicy company in that part of Africa. He is launching companies. Paul Kagame ana launch digital centers. President wa Kenya ana launch chapati. Just imagine, where are we? Imagine. It is serious. Sasa mimi nauliza, acha nimalize. Wacha nimalize. Mr. Speaker, I'm sorry, just 1 minute. Just excuse me. Mimi nauliza, what hope is the president giving this youth, hawa vijana wadogo? What hope is he giving them? What hope? Hope ya chapati? Surely. Na gavana wetu, gavana wa Nairobi, Sakaja, badala aulize president ile kitu itatusaidia Nairobi hii ni grader ya kumaintain mabarabara ama digital centers in the 85 wards of Nairobi. Gavana anatuulizia chapati. Surely. Ukiuliza hii serikali economy imegrow, wanakuambia imegrow. Nini inaonyesha imegrow? Bei ya unga iko chini. Yaani Wakenya level yetu tu ni unga. We cannot think beyond that. Unga ndio ina determine economy yetu. Eh? Hata kama sisi Waluhya tunapenda ugali sana, unga ndio ina determine economy yetu. Kwa hivyo wacha nimalize kwa kusema hivi. My final remark is that President Dr. William Samoei Ruto has failed Kenyans. It doesn't matter how many rallies he will do in Nairobi. It doesn't matter what he will do, how many times he will go over his sunroof to make speeches and promises. The fact remains that he will have to go in 2027 because he has failed, and there is nothing between now and 2027 that he can do to salvage his presidency because he has failed. Na mimi nataka niseme, ukisoma kitabu ya Danieli 5:25 inasema mene mene tekel ufarsin, inamaanisha the writing is on the wall. Inamaanisha kwamba the days of your kingdom are numbered. Dr. William Samoei Ruto has failed Kenyans and he will go. Nilikuwa na mengi ya kusema,